Samani usione na kuringia dadawe, mahusiano na wewe mwanzo nofia kulia baadaye.
Zuu, Zuu, Zuu.
Hey.
Vipi mdogo wangu, mbona mwangalia shemeji yako hivyo?
Wow, no sister.
What?
Unajua shemeji kafanana na mwalimu wetu wa lecture chuo, kuvaa nguo jinsi alivyo.
Ushaanza kumfananisha mume wangu na walimu wako huko chuoni. Sitaki. Mume wangu.
Sasa nimempa sifa zake tu.
Mume wangu. Shemeji yako huyo.
Ah, huyu ndo Zura eh?
Ndiyo.
Okay.
Zura, shemeji yako huyo hapa. Mume wangu mimi, kipenzi changu. Kwa karibu.
Ah, karibu sana shemeji.
Okay, karibu.
Okay, basi mimi nadhani ningewaacha nielekee kazini. Jioni nikirudi nitamkuta shemeji. Bye.
Bye.
Shem. Bye.
Huyu mtoto. Hebu twende ndani. Hii hapa sio chuoni.
Shepula punda milia mwendo mtikisiko Mobeto.
Shem. Shemeji.
Zura, vipi? Pole.
Asante.
Vipi?
Dada kaniagiza.
Shit. Nilisahau simu. Haya bana, shukrani. Baadaye.
Shemeji. Samahani.
Bila samahani.
Shem. Yaani mimi hapa nilikuona kwenye fikra zangu za mahusiano.
Fikra za mahusiano? Unamaanisha nini?
Yaani ni hivi.
Msikie tutaongea baadaye shemeji.
Sawa. Lakini mimi ndo Zura. Utajaa tu.
Nitakulisha nini? Hali yangu majinuni. Jina lako kubwa mjini.
Mdogo wangu Zura. Mimi jioni nataka niende safari kidogo. Si unajua tena mambo yangu ya biashara biashara.
Ndio.
Kwa hiyo nitakuacha hapa mara moja, siku mbili tatu na shemeji yako. Umheshimu. Umjali. Ana shida shida zake lakini wewe muelewe tu. Ni mtu ambaye anaelewa sana.
Yaani dada, mimi nibaki na shemeji.
Ushaanza kudeka deka kwako. Yule hana shida. Mume wangu mimi pia wewe ni mume wako. Hana shida kabisa shemeji yako. Ndio ana mambo yake tu lakini binadamu yeyote yule lazima madhaifu, lakini yule hana shida kabisa. Trust me. Heshima ndio kila kitu. Nimesema nini?
Heshima ndio kila kitu lakini hapana. Mimi siwezi kubaki na shemeji. Yaani bora ungeniambia hapo tutoke nyumbani niende kwa mama mdogo, kwa dada. Ila mimi kubaki na shemeji. Kwanza sijamzoea. Alafu nibaki naye kweli? Hapana.
Hana shida mume wangu, ni mtu ambaye anaelewa sana. Yeah, trust me.
Okay, nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa. Na nakupenda mdogo wangu.
Hamisa samani usione na kuringia dada.
Kwani usisafiri kesho Mariam mke wangu? Unajua kabisa leo ni weekend na mimi niko nyumbani. Unaniacha peke yangu kweli?
Nilijua hilo mume wangu, lakini kumbuka na ile ni kazi. Sikai sana. Kesho ama kesho kutwa hivi.
Sio kesho kutwa, kesho urudi hapa asubuhi.
Basi sawa.
Cheka, wewe jichanganya hapo uone kinachoenda kutokea.
Siku tano.
Nitakumisi bana mke wangu. Mimi nijua leo upo, nipikie masontojo yako, ni enjoy na nini.
Usijali. Sawa, acha mimi niende.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Bye.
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 Okay.
Naogopa sikupe moyo baadaye ukanizingua. Kingine nitakulisha nini? Hali yangu majinuni, jina lako kubwa mjini, miwa saba we sabini, vimacho kama Mkorea Misa Mobeto, usije ukanionja leo kantema kesho, linapokutoka jasho iwishi niwe leso, shepula punda milia mwendo mtikisiko Mobeto.
Shemeji. Shemeji.
Naam.
Naomba unisaidie kunitwisha ndoo.
Ah, ndo eh? Okay. Ah, Shem, sasa si ningekupelekea tu maji hapo.
Amna, wewe nitwishe. Ah, samahani shemeji. Ila ngoja kwanza shemeji jifunge nguo.
Eh?
Haya, shemeji, nayo maji kujimwagia kwema.
Shemeji sio kwema. Yaani ukisikia wanaume tumeumbwa ndio huko.
Kitanda changu watu wananigonge, mapenzi nikayapoteze, utanipenda kwela misa utanicheze. Nitakulisha nini? Hali yangu majinuni, jina lako kubwa mjini, miwa saba we sabini, vimacho kama Mkorea Misa Mobeto, usije ukanionja leo
Nafikiri hii ndio nafasi yangu. Siwezi kukubali usiku huu pambazuke bure. Shemeji yangu ndo aina ya mwanaume ninayemhitaji. Liwalo na liwe bwana. Shemeji, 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 shemeji.
Wewe Zura vipi?
Shemeji chumbani.
Chumbani kuna nini?
Kuna panya.
Hivi una akili timamu? Yaani sasa usiku unapiga makelele unasema chumbani kuna panya? Sasa panya tukaenda kamzuru binadamu.
Shemeji, mimi naogopa.
Hebu wewe sikiliza, nenda kwa kalale.
Ah, shemeji mimi siwezi.
Sikiliza basi. Acha mimi nikamwangalia yule panya. Ili wewe ulale huku mimi nikalale kule.
Ah, shemeji, mbona kitanda kikubwa hiki?
Hivi mfano dada yako anarudi sasa hivi hapa na kutukuta tumekaa. Sio kulala. Hivi tulivyokaa tu. Mimi nanichukuliaje?
Dadangu anajua kama naogopa panya.
Sikiliza, hebu acha mimi niende nikamwangalia yule panya ndani. Ikiwezekana wewe ulale hapa mimi nikalale kule, sawa?